Chako mwenyewe. Tamka kwa utukufu wa Bwana, maana baraka za Bwana hazikatiki. Msiye yeye peke yake, maana atoaye baraka ni yeye peke yake. Afunguaye njia pasipo na njia ni yeye peke yake. Ni yeye peke yake amiminaye baraka juu yako. Anamimina kwa yule aliyekubali, aliyekuwa tayari. Nawe kuwa tayari sasa kupokea. Yamkini una kazi, watoto wako hawana kazi. Yamkini umetafuta kazi kwa muda mrefu. Mungu ana njia pasipo na njia. Yamkini unafanya biashara lakini huoni wateja. Mungu ataleta wateja. Yamkini unafanya kazi lakini huoni matokeo wala mafanikio. Mungu ataleta mafanikio kwako. Ataleta mafanikio kwako. Achilia moyo wako sasa ili Bwana akaachilie mafanikio. Achilia moyo wako sasa ili Bwana akaachilie mafanikio. Endelea kumwambia Bwana, maana ukinyamaza kimya naye atanyamaza, lakini kadri unavyomwambia na ndivyo atakavyosema, atakavyofanya. Maana amesema atanyamaza, lazima atatenda juu yako, lazima atafanya. Na Mungu wetu ni Mungu anayesema kweli. Akisema ndio, kuna atakayeweza kuzuilia. Akisema nitakubariki, hakika atakubariki. Na amesema hatanyamaza, hatanyamaza kwa ajili yako, hatanyamaza kwa yule uliyehitaji, hatanyamaza kwa mwenye kiu, hatanyamaza kwa waliokuwa na shauku, hatanyamaza, hatanyamaza. Lazima ataachilia, lazima ataachilia kwa yule aliyekuwa tayari. Amesema hatanyamaza ndani ya kanisa, hatanyamaza kwako uliyehitaji, hatanyamaza kwako uliyekuwa tayari, hatanyamaza. Amini neno la Mungu ni kweli na niamini. Hadanganyi wala hadanganyiki, wala hafananishwi na kitu chochote. Lazima ataachilia, ataachilia, ataachilia. Utasema itakujaje? Njia zake hazichunguziki. Utasema itakuja lini? Njia zake na siku zake hazichunguziki. Anajua yeye peke yake zitakuja lini na zitakujaje na njia zako zitafungukaje. Yeye peke yake anajua. Anajua. Ni wewe umwambie tu. Anajua itawezekana ni leo au kesho, kesho kutwa. Yeye peke yake anajua, maana yeye hapangiwi. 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 Anaangalia walionyenyekea, waliopondeka, moyo uliosalama mbele za Bwana, moyo uliomiminika mbele za Bwana, moyo usiorudi nyuma. Anaangalia ni yupi aliyekuwa tayari. Anasema ni yupi aliyekuwa tayari, ni wewe yupi aliyeamini, ni yupi aliyenikubali, ni yupi? Anaangalia. Sasa nawe mtu wa Mungu, mwamini Mungu peke yake, maana afanye ni yeye. Mungu Baba wa mbinguni, ukaachilie kwa nguvu zako, ukaachilie kwa uweza wako, achilie kwa utukufu wako Mungu. Yamkini unahitaji baraka za fedha, unahitaji baraka ya amani. Yamkini unahitaji baraka ya amani, unahitaji baraka ya wokovu, unahitaji kusimama, unahitaji kumwimbia Mungu, unahitaji upatanisho ndani ya ndoa yako. Yamkini unahitaji ndugu zako wapatane. Baraka ni nyingi tunazozihitaji kwa Bwana. Kuna ndugu wasioelewana, ndugu kati ya ndugu hawaelewani wala hawapatani. Sasa utaweza kukuta unahitaji baraka hiyo, ama utaweza kukuta ndoa yako haipatani, ama utaweza kukuta umetafuta mtoto kwa muda mrefu. Yamkini hilo ndio unalihitaji. Mwambie Mungu nakuhitaji, Mungu usiniache. Chochote unachokihitaji mwambie Bwana. Yamkini ndoa yako imefarakana, yamkini baraka yenyewe ndio unahitaji baraka hiyo, baraka ya amani kwenye ndoa, baraka ya upendo ndani ya mji wako. Yamkini kuna jambo limekusibu ndani ya moyo wako, unahitaji amani mtu baina ya mtu. Yamkini hilo unalihitaji, yamkini baraka hiyo ndio unahitaji. Sasa sema na Bwana, maana yeye Mungu yuko Mungu atendaye, yuko Mungu afanyaye, yuko Mungu afanyaye. Sema naye, ongea naye. Amesema ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, wala hajakaa mbali nawe. Na akasema ombeni nanyi mtapewa, omba Baba, nimeomba kwako, nimeomba kwako Bwana, nimekuomba Baba usiniache, nimekuomba usinipite, nimekuomba Baba Mtakatifu, nimeomba kwa muda mrefu Baba, nikumbuke Baba. Mwambie Yesu nikumbuke, unikumbuke, usiniache, unikumbuke juu ya mahitaji yangu, kumbuka juu ya uzao wangu, kumbuka juu ya watoto wangu. Yamkini watoto wako hawajaolewa, yamkini watoto wako hawajaoa. Mwambie Yesu nikumbuke. Yamkini watoto wangu wamefarakana. Mwambie Baba nikumbuke. Mwambie Yesu nikumbuke. Nikumbuke Baba. Mwambie Yesu nikumbuke. Unikumbuke. Mwambie Mungu nikumbuke. Unikumbuke mkombozi wangu. Unikumbuke msaada wangu. Unikumbuke mkombozi wangu. Mwambie Yesu nikumbuke. Wamekutaabisha kwa muda mrefu, wamekunena kwa muda mrefu, wamekudharau, wamekupiga maneno. Mwambie Yesu nikumbuke, unifute haya maneno ya aibu. Mwambie Yesu nikumbuke. Mwambie Baba nikumbuke Baba. Nikumbuke maana si Baba wa mbinguni. Nikumbuke maana nimekata tamaa. Nimejikatia tamaa. Mwambie Yesu nikumbuke. Mwambie Yesu usinipite. Ninakutumainia wewe Bwana. Usinipite Mungu. Ninakutumainia wewe Bwana. Nimekukimbilia nisiaibike. Nimekutumainia mkombozi wangu. Nimekutumainia Mungu wa milele. Maana amesema mtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni. Hebu mtumainie Bwana. Mtumainie Bwana usinyamaze. Mtumainie maana yeye peke yake ndo anafanya. Yeye peke yake ndo anafanya njia pasipo na njia. Yeye peke yake ndo atatenda. Yeye peke yake. Mtumaini yeye. Mawazo yako yote yamwishilie yeye. Mtumainie Bwana. Ni jambo gani lililochelewa? Ni jambo la gani ambalo limekaa mbali nawe? Ni jambo gani ambalo umepelekea Bwana hajajibu? Ni lipi hilo? Yamkini ni leo unajibiwa, kesho utajibiwa. Yamkini ni leo ndio siku yako, maana amekwisha kuona moyo wako, amekwisha kuona utayari wako, amekwisha kuona moyo wako, ameshaona unyenyekevu wako. Atafanya, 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 maana yeye ni Mungu.
Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua juu hiyo karatasi, hata ukiwa umekaa chini, nyanyua juu tu. Kameraman unaweza ukatoka upande wa juu. Unafungua Mispa, unaandika Mispa Ministry Online TV, utaona vyote. Ndio. Safi kabisa. Hakuna jambo ambalo hataweza. Nyanyua juu. Sema, Yesu, wageni wangu waliozuiliwa njiani sasa wanaenda kurejea kwa damu ya mwana kondoo. Nikihesabu mpaka tatu, kaombe mali mbele za Bwana ukiangalia juu. 1, 2, 3, omba unachotaka. Omba kama Sulemani. Omba kabisa. Mambo yatabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Mambo yanabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Nilikuambia ni mwaka uchumi utakuwa juu. Na lazima uchumi wako uwe juu. Lazima uchumi uwe juu. Uchumi, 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 uchumi kwa ajili ya watoto, uchumi kwa ajili ya baba na mama, uchumi kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Ndio waziri anayehusika nampandisha msalabani kwa Bwana na kiombea kile kiti, alafu uchumi ukapate kuachilia.